Mwaka 2020 ama unaweza kusema 2020 kwa msanii Harmonize amekuwa ni mwaka mzuri sana kwa sababu vitu ambavyo ameahidi kuvifanya ni vitu vikubwa. Tangia tuko 2019 basi alisema kwamba mwaka 2020 atafanya vitu vikubwa sana, na tumeona mwaka ulivyoingia aliweza kuachia nyimbo yake ya Inistui, nyimbo ambayo hakuipushi sana, lakini imeweza kupata viewers wengi kwenye YouTube channel yake. Lakini pia gumzo zaidi ni kwamba aliweza kula dili nono, dili la kuwa ambassador wa kampuni ya Sayona kupitia kinywaji chao cha Twist, kinywaji ambacho sasa hivi amekuwa akikitangaza. Sasa baada ya kula dili hilo aliweza kufanya show pale Kawe na akaweza kuitangaza kampuni hiyo kwa mara ya kwanza kabisa, akaingiza mzigo wa vinywaji hivyo kwenye masoko ya pale Kawe na watu kaanza kunywa, na akatoa ofa mbalimbali ambazo alikuwa akitoa vinywaji hivyo bure kabisa kwa mashabiki zake ambao walikuwa wamefika maeneo yale pale. Sasa watu wakadhani tu kwamba labda Harmonize ameishia hapo, lakini Harmonize ametangaza kitu kingine siku ya tarehe 1 mwezi wa pili atakuwa pale Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam na atakuwa akifanya tena pale Mwembe Yanga. So kila kitu ambacho anakifanya Harmonize sasa hivi kupitia hizi show ambazo atakuwa akifanya zitakuwa zinasimamiwa na kampuni ya Sayona ambayo imeweza kumpa brand ambassador kampuni hiyo, na imeweza kumwamini Harmonize kwamba ni mtu ambaye ataitangaza kampuni hiyo kupitia kinywaji chao cha Twist. So Harmonize mwenyewe ameweza kutangaza kwamba ameungana na Sayona kuandaa tour ambayo itakuwa imepita mikoa kadhaa ambayo ameweza kuitambulisha kama vile Dar es Salaam hapa, lakini pia ataenda kule Mwanza na mikoa mingine mbalimbali ambayo wameipanga wenyewe kwamba atapita humo. So Harmonize sasa hivi naweza kusema kwamba ni msanii ambaye anaangaliwa kwa jicho la tatu tena, kwa sababu ni wasanii wachache ambao wanaaminiwa na kampuni mbalimbali kupewa uambasada wa kampuni hizo. So ni mmoja wa wasanii ambao Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wamepata nafasi nyingine tena kwenye kale yake ya muziki kupewa brand ambassador kampuni kama Sayona. Ni kampuni kubwa ambayo imetengeneza vinywaji vingi na bado inaendelea kufanya vizuri. So imeweza kumwamini Harmonize kumpa dili hili nono kwa kuamini kabisa ni msanii ambaye ana ushawishi mkubwa kwa jamii, lakini pia ndio msanii ambaye sasa hivi yuko kwenye trend. So Harmonize pia akaona sio kesi kichukua wasanii ambao ni washikaji zake, lakini pia ameona kabisa kwamba akipata dili yeye ni lazima watu fulani wanao wapate. Kwa hiyo akaamua kuchukua wasanii mbalimbali ambao ataongozana nao kule akienda kufanya show Mwembe Yanga, show ambayo itasimamiwa na kampuni ya Sayona, huku akitangaza kinywaji chao cha Twist ambacho kimemwamini Harmonize kumpa ubalozi wa kampuni hiyo kukitangaza kinywaji hiko. So Harmonize ametangaza wasanii ambao atakuwa akienda nao kule Mwembe Yanga kufanya nayo show. Wasanii hao ni akiwemo Barnaba, akiwemo Mzee wa Bwax, Woz, Yenglunya, Mimas na lakini pia kwa Singeli kuna mtu kama Sholo Mwamba, lakini pia bila kumsahau Chidi Benz ameweza kumtaja ni moja ya watu ambao watakuwepo, lakini pia Amber Lulu pia atakuwepo pale Mwembe Yanga kuhakikisha kila kitu kinaenda poa. Lakini pia Gigy Money, watu wengi walikuwa wakijiuliza sana kwamba Harmonize ameondoka pale WCB, lakini ana ukaribu sana na Gigy Money. Wakati yupo pale WCB walikuwa ni washikaji kinomanoma, lakini ameondoka, kuna uhusiano wowote. Lakini kupitia show hii Harmonize ameweza kuwathibitishia kwamba yeye na Gigy Money hawana ugomvi wote, kwa sababu ameweza kumtaja ni mmoja wa watu ambao watakuwepo kwenye show yake hiyo ya kutangaza kinywaji cha Twist, kinywaji ambacho sasa hivi kimemwamini Harmonize kwamba ndo mtu ambaye anaweza kuwatangazia kinywaji chao. So 1 mwezi wa pili Harmonize atakuwa pale Mwembe Yanga akiongozana na wasanii wake wengi tu ambao ameweza kuwatangaza. Kwa hiyo mwaka huu 2020 kwa Harmonize atafanya vitu vingi, lakini pia gumzo ni kwamba Harmonize pia alitangaza kwamba mwezi wa pili ataachia albamu yake ya Afro East, ambayo albamu ambayo watu wengi wanaisubiri na kuuliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba albamu inaachiwa lini, mbona huachii na vitu kama hivyo. So tunategemea pia mwezi wa pili huu kuona albamu ya Harmonize Konde Boy ambayo ameipa jina la Afro East. So ni albamu ambayo kwa Harmonize ni albamu ya kwanza kabisa.
Nategemea vitu vikubwa kuona kwenye albamu ya Harmonize. Ukiangalia sasa hivi kwamba Harmonize anajiongoza mwenyewe, lakini pia anafanya vizuri. Kwa hiyo nategemea vitu vizuri kabisa kwenye albamu hiyo ya Afro East ya kwake Harmonize, ambayo ameweza kusema kwamba mwezi wa pili basi ataachia rasmi albamu hiyo kwenda sokoni na kuanza kuuzwa. So hizo ndo story ambazo kwa Harmonize ameweza kutusanua na kuwasanua mashabiki zake. Lakini pia kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho Harmonize anazidi kufanya balaa, lakini pia endelea kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea mastori yote. So endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, tutumie kama Shingo TV, itakuwa poa sana.